Kuna kijipande cha clip kinarushwa kwenye mitandao. Shekhe mmoja wa Kimombasa, katika kwa kumdhania kheri, katika kutafuta kheri na yeye na baraka, lakini katika milango isiyokuwa yake, anaeneza dua kwamba mtu aisome hiyo dua kabla ya kufuturu: ya adhim ya adhim anta ilahi la ilaha ghairuka ighfir li adh-dhanba al-azim innahu la yaghfiru adh-dhanba al-azima illa al-azim, kwamba hii dua tutakikana tuisome kabla ya kufuturu, kabla ya kufungua. Kuna kheri kubwa ndani yake, utasamehewa madhambi, na ukiyasema haya maneno kabla ya kufuturu, wewe mfungaji utasamehewa madhambi na utatoka kuyaacha madhambi yako, uwe kama ile siku uliozaliwa na mama yako. Illa kharaja min dhunubihi kayaumin waladathu ummuhu, isipokuwa atayatoka na atajinasua, atajivua kutokamana na madhambi yake, awe kama ile siku aliyozaliwa na mama yake, na imezaliwa hana dhambi, kwa kusema tu haya maneno: ya adhim ya adhim anta ilahi la ilaha ghairuka ighfir li adh-dhanba al-azim fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-azima illa al-azim. Hii imekuja kama vile hadith ameitaja Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kwa mujibu wa yaliyopokelewa, na ameyataja Al-Hafidh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, Imam Jalaluddin As-Suyuti kwenye kitabu chake Jam'ul Jawami' kinachoitwa Jam'ul Jawami' au maarufu Al-Jami' Al-Kabir. Ameitaja hii hadithi kutoka kwa Anas, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu aseme kabla ya kufungua haya maneno ya adhimu ya adhimu anta ilahi mpaka mwisho wake. Lakini hadithi hii haikuswihi kutokamana na vipengele na vidhibiti vya kupokelewa na kukubaliwa kwa hadithi. Kwa hiyo ni hadithun dhaifun, ni hadithun dhaifun la yu'malu bihi, haifanyiwi kazi. Dhaifun bimarra, fihi majahil, ndani yake hii hadithi kwenye isnadi wako watu wasiojulikana, na wakipatikana watu wasiojulikana katika isnadi hupelekea hilo kudhoofu kwa hadithi. Kwa hiyo ni hadithun la yasih, haisihi kunasibishwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ni bid'a kuyasema haya maneno ambayo hayakuthibiti wakati wa kufuturu, yaliyokuja ambayo wameyasahihisha ahlul ilm, dhahaba adh-dhama wabtallati al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Lakini haya ya adhim ya adhim ambayo ni maneno mutadawala, watu wanayapokea huyu kutoka kwa huyu, wanasambaziana, hayakusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.